Haleluya, mtu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu aliyenipa kuishi na kujua vitu ambavyo vimenifanya niwe kama nilivyo. Na niseme tu kwamba kwa masikitiko makubwa kusikia misiba ya ndugu hawa ambao kwa sehemu kubwa walikuwa na juhudi kubwa katika kusongesha mbele shughuli nzima ya elimu kwa namna moja au nyingine ndani ya Tanzania. Kwangu mimi ni masikitiko, na hata kwa Mungu najua ni masikitiko, kwani imeandikwa Mungu hafurahii kufa kwake mwenye dhambi. Lakini kama utaona kuwa hawakuwa kwenye hilo kundi la kuitwa kuwa ni wenye dhambi, basi achana na hiyo wenye dhambi, lakini jua Mungu hakufurahia sisi tufe mapema. Maandiko katika Isaya 65 yanasema kwamba mtoto mchanga atakufa akiwa na miaka 100. Nikusomee kidogo hiyo Isaya 65. Lakini huyu mtoto mchanga atakayekufa na miaka 100 ni mtu wa aina gani? Mtu wa aina gani? Hapo ndipo ambapo tunasema kwamba kwa nini watu wote hawafi na miaka 100? Ni kwa sababu si wote wamekizi vigezo. Isaya 65:20 anasema hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100. Mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Hivyo miaka 100 wote tunaweza tukafika, lakini tutafika tukiwa tuna hali gani? Tukiwa tuna maisha gani? Nazungumza kitu gani? Mimi ninaamini sana ya maandiko, ninaamini sana ya maandiko kwamba kufa chini ya umri wa miaka 100 ni tatizo. Kuna tatizo lipo hapo, kuna tatizo lipo, kuna tatizo lipo. Ninaamini sana ya maandiko, ninaamini na hata ninavyozungumza title hii kwamba msomi yeyote unayefikiri kwamba unahitaji kuwa na utajiri, unahitaji kuwa na mali, unahitaji kutafuta maisha, hebu simamisha kwanza shughuli zako za kutafuta maisha, kutafuta mali, kutafuta usomi. Simamisha kwanza. Hatukatai kusoma, hatukatai we kuwa na mali, kuwa na utajiri, hatukatai. Ila ninavyosema simamisha, manake punguza spidi. Yaani usione kama kuwa na mali, kuwa na vitu ndio uzima wako uliko. Usione kama ukivipata hivyo vitu ndio basi utakuwa umeshapata kila kitu. No. Uwe unavitafuta hivyo vitu, hatukatai kuvitafuta. Tunahubiri sana sala na kazi kwa sababu tunaamini mtu hawezi akaishi maisha bila yeye kuwa na kazi. Awe ni mhubiri, awe askofu, awe nabii, hawezi akaishi maisha bila yeye kuwa na kazi. Lakini tunazungumza kwamba usitafute maisha, usitafute kile unachokiita maisha, usitafute ukuu, usitafute cheo, usitafute hadhi fulani, alimadamu uko mbali na Mungu, utalia wakati wote, utakupata msiba saa usiodhani. Yani saa usiodhani, nakwambia sikutabirii laana, sikutabirii laana. Mimi kusikia vifo vya ndugu hawa, kusikia vifo vya ndugu alikuwa anaitwa ELIAS KIHOMBO na mwingine mwalimu wa physics maarufu sana anaitwa MUDDY PHYSICS. Mimi kusikia vifo vya ndugu hawa bila kujalisha dini zao, najua Mungu hakufurahia vifo vyao. Bado mtu ana umri mdogo, hajafanya mambo mengi, hajatimiza lengo Mungu alilomuumba na kumweka duniani, ameshaondoka duniani. Mpendwa, nikuhakikishie kwamba mpendwa, Mungu hakupenda tufe mapema, Mungu hakutamani tufe mapema, lakini kinachofanya mapema mwanadamu anaondoka duniani ni kiburi, kiburi ambacho unaambiwa hebu angalia, endelea na kusoma, endelea na kutafuta fedha, endelea na kufanya, lakini hebu angalia maisha yako uyafiche kwa Mungu, uyaweke mahali ambapo yatakuwa ni salama. Yaani hatukatai kazi, fanya kazi, lakini yalinde maisha yako, weka maisha yako yawe salama. Yaani ufanye kazi na uyalinde maisha yako, usiishi tu kiholela holela wakati usiodhani ndugu zako watalia msiba saa usiodhani. Sio na kutabiria laana, no, kama tu haujayaficha maisha yako. Hapa sio kwamba umeyaficha maisha yako kwenye dini, no. Hapa kama haujayaficha maisha yako kwa Mungu, Kama tu haujaficha maisha yako kwa Mungu, na kuhakikishia wakati wowote ndugu zako watakuwa kwenye kilio, watakuwa kwenye masikitiko, na si kwa sababu mimi nimekutabiria, bali ni kwa sababu haukuficha maisha yako vizuri, haukuficha maisha yako vizuri. Kama hujaficha maisha yako, na kuhakikishia wakati wowote huzuni inaweza ikaingia kwa ndugu zako, huzuni wakati wowote. Hadi niko ninasoma wakati fulani, niko ninasoma, kipindi hicho nilikuwa niko form 3, nilisikia kwamba kuna ndugu mmoja alisoma kwenye ile shule, alifaulu akiwa na best performance, na alikuwa ni mtu ambaye ni famous pale shuleni. Yeye alikuwa ni first head boy pale shuleni, kwa alikuwa ni mtu famous hadi kuna vibao pale shule vina jina lake. Lakini at the end of the day yule mtu alifariki dunia, aligongwa na gari. Lakini katika ule mchakato mzima wa kugongwa na gari, usiseme tu ajali ni bahati mbaya. No, Mungu aweza kutuokoa na vitu vyote. Nyuma yake kulikuwa kuna mwovu amepanga jambo, yani kulikuwa kuna watu wamehusisha uganga fulani ndo limetokea lile. Sasa simaanishi kila kufa ni uganga, lakini kufa kwingi ni adui, ni adui mpendwa, ni adui. Hapo uelewe sherehe, ni adui, ni adui. Ni heri ukaficha maisha yako kwa Mungu, ukaficha maisha yako kwa Mungu, utakuwa salama sana siku nyingi. Mpendwa, kuabudu sio ujinga, kuwa mlokole sio ujinga, kuokoka sio ujinga. Mimi nasali na watu walipata ajali, gari ilipinduka mara 4, lakini walitoka salama wote. Ajali hizo hizo watu, gari haipinduki hata mara moja, wanatoka utumbo huko nje wamekufa. Mpendwa, si neema, ni neema pamoja nasi. Tulivyosikia neema, tulivyosikia maneno kuhusu kuabudu, tuliyapokea yale maneno, tuliyaona ya thamani. Lakini inategemea msomi wa leo, wewe ambaye unatafuta mali, unatafuta vitu vya thamani, unaamini kuna uzima katika hivyo, unavyoyasikia maneno unayachukuliaje, unayabebaje kuwa ni ya uzito? Ni kwa masikitiko makubwa tunapoteza money power of the country, tunapoteza watu ambao ELIAS KIHOMBO, mtu ambaye toka Tanzania 1 2006 hajawahi kutokea Tanzania nzima. Okay, anyway, mimi siamini sana katika elimu kwamba mtu mwenye elimu kubwa ndo anastawi sana, lakini being the Tanzania 1 student and from 2006 mpaka leo hajatokea, that means huyu mtu alikuwa ni very productive, anaweza aka help many people in the country, lakini tunapoteza manpower. Kwa nini? Kwa sababu fighting ilizidi kutaka kuwa karibu na Mungu. Ukiwa una fighting, una fight for your life, una fight for your own thing, lakini hautaki kuwa karibu na Mungu, unaweza ukaishia pabaya usipodhani, pabaya usipodhani. Mimi kwa masikitiko makubwa, kwa masikitiko makubwa sana nakwambia mpendwa, mpendwa, jitahidi ufiche maisha yako kwa Mungu. Yaani fanya kazi unavyofanya, lakini angalau ujitahidi ufiche maisha yako kwa Mungu. Usiache kila siku angalau kuomba saa moja mawili. Yaani wewe nakwambia, nakuhakikishia mpendwa, ukiepuka hiyo, yani fanya kazi unayofanya, lakini usiache ibada, usiache maombi, usiache kuwa karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu kweli kweli, sio kuwa karibu na dini ambazo zinakuacha na magonjwa. Ah, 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 ah. Kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na Mungu sio kwenda tu kila mahali amina. Ah, hapana wapendwa, hapana. Kuwa karibu na Mungu, Mungu ambaye atakufanya uwe mzima, upone magonjwa. Sio toba ambayo unakwenda unatubu leo, kesho bado ugonjwa umekaa. No, Mungu atakaye kufanya uwe mzima, upone magonjwa, upone ajali, hatari za kila aina. Adui anavyokuja, Mungu anageuza kila mpango, kila nia ya adui anaigeuza inakuwa baraka. Nikusomee kidogo kwenye Ayubu 5 mstari wa 12, anasema yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Lakini nikusomee mstari wa 18 Ayubu 5 hiyo hiyo, anasema kwani yeye huumiza, lakini tena huuguza, yeye hutia jeraha, yeye Mungu hutia jeraha na mikono yake huponya. 19 Yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakao kugusa, hapana uovu utakao kugusa, hapana nia ya adui itakayokugusa, hapana nia ya anayekuwazia mabaya kwa sababu ya chochote ulichonacho itakayokugusa. Mstari wa 20, wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo atakapokuja. Wewe utacheka maangamizo na njaa, wala hutaogopa wanyama wa nchi, kwani utakuwa na mapatano na mawe ya bara, na wanyama wa bara watakuwa na amani kwako. Nawe utajua kwamba hema yako ina salama, na zizi lako utalikagua, wala usikose kitu. 25 Tena utajua kwamba uzao wako utakuwa mwingi, na vizazi vyako watakuwa kama nyasi za nchi.
26, utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano wakati wake. Tazama haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo, yasikie uyajue, ili upate mema. Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano wakati wake. Umri mtimilifu mpendwa, kufa na miaka 30, 40, 50 sio umri mtimilifu huo mpendwa. Nimekusomea kwenye Isaya angalau miaka 100, miaka 100 kama tu unaishi maisha haki, miaka 100 unafika, tena unafika miaka 100 ulionawiri, sio uliokonda umekonda uweza hata miaka 100 ulionawiri. Inawezekana, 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 inawezekana mpendwa. Mimi nikwambie usitake tu kuwa mahali fulani, na mimi naenda msikitini, na mimi naenda kanisani. No mpendwa, kuwa karibu na Mungu. Hatukatai kazi. Mimi napiga kazi usiku na mchana, napiga kazi hadi nakosa muda wa kulala. Hapo napo niona hadi nimesahau mara mwisho nimelala muda gani, lakini ndo nakwambia piga kazi usiku na mchana. Ukimaliza kazi masaa mawili masaa matatu, nenda kaabudu, kamwabudu Mungu siku zote, siku zote. Na ikiwezekana, unavyosikia maneno haya, uwe tayari kupokea wokovu utakao kufanya uwe mzima. Mpendwa, magonjwa wote sisi tushawahi kuumwa magonjwa, wengi tu washaumwa magonjwa. Hakuna cha kisukari, hakuna cha malaria, hakuna cha ugonjwa. Kila aina ya ugonjwa una uwezo wa kupona kwa kumwabudu Mungu sawa sawa. Hakuna cha ugonjwa yani hakuna ugonjwa unaotakiwa kumuondoa mtu duniani mapema. Ni Mungu pekee mwenye mamlaka ya kumuondoa mtu duniani mapema. Na Mungu naye kuna lengo tayari alishatuweka nalo duniani. Hawezi akakubali tuondoke alimadam lile lengo hatujaliweka. Wasomi, ni kweli mnatafuta udaktari, mnatafuta ualimu, mnatafuta degree, mnatafuta kutoa maprofesa. Mpendwa, hata wenyewe mwanzo tulikuwa na mawazo tuitwe profesa, Profesa Mlelwa, Profesa Isaac. Tulikuwa tuna mawazo, tulikuwa tuna idea hizo, lakini tulivyopata wokovu tumegundua wokovu ni kitu cha thamani. Ndicho cha thamani. Hata kama maandiko ya kwenye ile Mithali 4:13 yanasema mshike sana elimu, anasema mkamate sana, maana huyo ndio uzima wako. Sio elimu huyu wa dunia, elimu huyu wa dunia sio uzima wako. Waone sasa watu ambao wana elimu huyu wa dunia walikuwa naye, tena walikuwa naye kwa level ya juu, lakini kwa nini wameondoka? Ile elimu ya dunia sio uzima wako. Elimu ya dunia ni elimu ya neno la Mungu. Elimu inayoambiwa ushike kwenye Mithali ni elimu ya neno la Mungu. Ndio elimu pekee inaweza kufanya uwe mzima, usiumwe magonjwa, zisiwepo hatari zinazouzonga mwili wako. Ni elimu ya Mungu pekee. Elimu pekee inaweza kufanya uwe mzima, unawiri duniani, ufurahie kuwepo duniani. Mpendwa, nikwambie, nimalizie kwa kusomea andiko la Luka. Nikwambie, unavyosikia maneno, kukuruka mapema, kukuruka mapema. Ona wasomi wanavyokufa, ona, ona. Sio kwamba nafurahia, no, sifurahii. Ni kwa masikitiko sana na kutolea hii clip, kwa masikitiko sana. Nikusomee Luka 12 mstari wa 13. Anasema mtu mmoja katika mkutano alimwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi. 14 anasema hivi, akawaambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi na mgawanyi juu yenu? Aliwauliza, ni nani aliyeniweka kuwa mwamuzi na mgawanyi juu yenu? 15 akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Uzima wa mtu haumo katika degree, haumo katika wingi wa mali, haumo katika watoto, haumo katika wingi wa vitu alivyonavyo. Ana nyumba ngapi, ana mabilioni mangapi? Uzima wa mtu haumo katika hivyo. Ndio maana kifo hakimwogopi tajiri wala maskini. Hasa ili ukiepuke, lazima uwe karibu na Mungu. Anasemaje sasa? Haumo katika wingi wa vitu alivyonavyo. Akamwambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limejaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja gara zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba na miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini mstari wa 20, lakini Mungu, mstari wa 20, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo nataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asitayarishe kwa Mungu, asitayarishe kwa Mungu. Mpendwa, watu mnaotafuta sana mali, mnaotafuta sana vitu fulani bila kuwa karibu na Mungu, Ndivyo vinavyoweza kuwatokea kama huyu, ndivyo vinavyoweza kuwatokea. Sasa utayarishe tu kwa Mungu mpendwa. Mali hatukatai uwe nazo, lakini sio tu uwe ni mtu ambaye unapambana unapambana, mwisho wa siku utakufa saa usiodhani. Utakufa saa usiodhani mpendwa, na ndugu zako watakuwa na kilio kikubwa sana utakapokufa. Watakuwa na kilio cha muda mrefu kwamba ndugu yetu tumempoteza, alikuwa na mali, alikuwa anaweza akafanya hiki. Na ni kweli nakuhakikishia, ni kweli wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unaweza ukafanya mageuzi, hata kama umejidharau kwa maneno haya, kwa injili hii, ukiweza kupokea wokovu wenyewe halisi ukatembea nao, unaweza ukawa ni mmoja kati ya mtu ambaye utaleta mageuzi na mapinduzi makubwa duniani. Lakini uwe ni mtu ambaye ni wa kungoja malangoni pa Bwana, uwe ni mtu ambaye unangoja malangoni pa Bwana siku zote. Nikusomee pia kwa kumaliza Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 5, nikusomee. Anasema Paulo, anasema hivi: lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Mstari wa pili, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwizi ajavyo usiku. Lakini mstari wa tatu anasema hivi: wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Wakati usemapo ngoja nitafute mali, wakati usemapo ngoja nitafute hiki kwanza, ngoja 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 nitafute, ngoja ngoja nyingi, mpendwa, baadaye utajikuta wakati usemapo kuna amani na furaha tele, huu ndio wakati, ngoja niendelee kufanya sana kazi, nitafute mafanikio, nitafute niwe bilionea, niwe na cheo hiki, niwe na hadhi hii, niwe na namna hii. Mpendwa, mwisho wa siku najikuta udhanipo kuwa pana amani na furaha tele, ndipo uharibifu ukujiapo ghafla, ndipo anguko likujapo ghafla, na mwisho wa siku unabaki na kilio kikuu, ndugu zako anabaki na kilio, masikitiko, majonzi na uchungu wa milele unaendelea juu yako, na hata ndugu zako wakilia, hakuna kilio kitakachoweza kukufufua, hakuna kilio kitakachoweza kukurudisha duniani. Pamoja na usomi, pamoja na vyeo, pamoja na vitu ulivyo navyo, uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Tafuta kuficha maisha yako, tafuta uzima wa mtu umo katika uhusiano wake yeye na Mungu. Ni Mungu pekee ndiye awezaye kudetermine destiny of our life. Ukishindwa hapo, basi piga hesabu kwamba maisha yako nayo yamo mashakani, wakati wowote hautakuwa na uhai. Mimi sizungumzi habari za Yesu kurudi, nazungumza habari za maisha. Ficha maisha yako kwa Mungu, uwe una siku nyingi. Wengine sisi tulikuwa tumeshajikatia tamaa, pamoja na usomi tulionao, pamoja na baadhi ya nafasi ambazo tulishawahi kulidi, kuongoza. Mimi ninayeongea nilishawahi kuwa mwanafunzi wa pili kwa biolojia kitaifa. Kwa hata ninavyosema ninasikitika kufa kwa ELIAS KIHOMBO ambaye ni TO, sio kwamba nafasi ya UTO kwangu mimi ninaona ni nafasi ya ajabu sana. No, ninajua kwamba ni kweli alifight, hata mimi sikufight, sikufika alipofika yeye, ni kweli alifight, lakini nimetambua kwamba Mungu anahitaji pia moyo wako uwe jirani. Moyo wako haujui kuwa wewe ni msomi. Adui anapokuja kuyashambulia maisha yako hajui kuwa wewe ni msomi. Akiangalia nafsi yako akiona iko mbali na Mungu, ana uwezo wa kuidhuru kwa namna yoyote. Haijui kuwa wewe ni msomi, kuwa wewe una degree, wewe ni engineer, wewe ni profesa, ni daktari. Hayo yote hayaangaliwi. Mwisho wa siku unakufa na vyeo vyako, unakufa na mali yako, unakufa na usomi wako. Ni masikitiko na majonzi makubwa. Nikwambie, kwa huruma za Mungu, kubali kupokea wokovu. Usiwe una ngoja ngoja nyingi kuhusu Mungu. Kubali kupokea wokovu. Na mwisho wa siku nakuhakikishia utakuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye utafurahia sana. Hata kama una kiwango kidogo cha elimu utakifurahia sana. Hata kama una kiwango kidogo cha mali utakifurahia. Una vitu vichache utafurahia, kwa sababu uzima, raha, furaha haimo katika wingi wa vitu, imo katika wewe kuwa jirani na Mungu. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Shiriki ujumbe huu na yeyote unayemfahamu kuwa ni msomi, ana juhudi nyingi za kupambana kutafuta hiki, kutafuta kile, lakini yuko mbali na Mungu. Shiriki naye ujumbe huu. Kristo amependa tena aipokee neema yake na uzima utokanao na kuabudu, utokanao na kumwamini Kristo Yesu, kwa uwezo na nguvu vilivyomo ndani ya jina la Kristo Yesu. Amen.